Niendelee kusema asante sana kwako wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, ila kwako wewe ambaye ndo mara ya kwanza unaingia, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa zote za kimichezo, lakini pia nikuombe usiache kulike video hii. Ebana, hii leo michuano ya Azam Sports Federation Cup ASFC inaendelea, huku mchezo ambao unatarajiwa kufuatiliwa zaidi na wadau wengi wa soka hapa nchini ni ule unaokutanisha mabingwa watetezi wa kombe hilo, na wazungumzia Young Africans dhidi ya Housing FC ya kule Njombe. Mchezo ambao kama labda uifahamu vyema ratiba ikoje ni kuwa mchezo huo utapigwa majira saa 1 kamili za usiku pale katika dimba la Azam Complex Chamazi, na pia kumbuka tu kuwa hii ni hatua ya 64 bora. Sasa kuelekea mchezo huo bwana, mabingwa hawa watetezi wa kombe hilo la Azam Sports Federation Cup Young Africans wamesema kuwa watakuwa na big surprise kwa mashabiki wa klabu hiyo majira hayo ya saa 1 kamili za usiku, muda ambao mchezo huo ndio utakuwa unaanza. Sasa unganisha codes kidogo hapa. Hivi juzi nilikupa taarifa rasmi kuwa mshambuliaji mpya wa kikosi hicho aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili akichukua nafasi ya Mgana Hafizi Wontako Konkoni, na mzungumzia mwa Ivory Coast Joseph Guede, tayari ameshawasili kambini hapo na kufanyiwa vipimo vya afya kama ambavyo ni kawaida kwa kila mchezaji anayesajiliwa katika klabu mpya kabla ya kuanza mazoezi na wachezaji wenzake. Na hata taarifa hii nilikuthibitishia kabisa ya kuwa afisa habari wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe pamoja na kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi walithibitisha uwepo wa mchezaji huyo kambini hapo, ambaye aliweza kutua nchini kimya kimya kwa kile ambacho kinaelezwa ya kuwa kumwondolea presha kubwa ambayo angeweza kutengenezewa na mashabiki lakini pia wadau wa soka hapa nchini, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine linaweza kuathiri utendaji wake wa kazi uwanjani. Na tena kumbuka tu kuwa katika dirisha hili la usajili Young Africans wamefanya sajili za wachezaji watatu tu, ambao wawili wameshatambulishwa, ambaye ni Magician Augustine Okrah pamoja na kijana kutokea Zanzibar Shehan Ibrahim Hamis, na amebaki mchezaji mmoja tu ambaye amesajiliwa lakini bado hajatambulishwa, na mchezaji huyo ndo striker mpya wa kikosi hicho Joseph Guede. Sasa hebu chekecha akili vizuri, atakuwa ni nani zaidi anayetambulishwa zaidi ya striker huyo mpya wa kikosi hicho ambaye amesajiliwa naye pia katika dirisha dogo hili la usajili? Hivyo basi nimalize kwa kukwambia tu ya kuwa hiyo ndo surprise ambayo Young Africans wamewaandalia mashabiki wao katika dimba la Azam Complex Chamazi. Bana, hii ni Wolves Sports Media, niseme asante kwa time hii hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe lakini pia kulike video hii.